Maji na msikilizaji wa YouTube channel yetu ya Journey of Hope, na kila jambo la heri kumshukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi kutufikisha mpaka masaa haya. Ni jambo la msingi sana ambalo kwa kweli tunapaswa kumshukuru Mungu katika maisha yetu. Haijalishi katika nyanja gani, ila katika nyanja zote za maisha tunapaswa kumshukuru Mungu. Siku ya leo tunakwenda kujifunza somo zuri ambalo lina kichwa kinachosema kutokata tamaa katika maisha sehemu ya kwanza. Kutokata tamaa katika maisha sehemu ya kwanza. Tuombe. Mpendwa Baba, asante kwa asubuhi hii. Tufundishe sasa leo mapenzi yako. Tuomba uwe ngao, ukawe mwongozi katika maisha yetu yote. Hivi tuombavyo kupitia jina lako Yesu Kristo. Amina. Kutokata tamaa katika maisha sehemu ya kwanza. Mti uliokatwa huchipua tena baada ya siku kadhaa. Mti uliokatwa huchipua tena baada ya siku kadhaa ni kielelezo ambacho kinatufundisha sisi kama wanadamu kutokata tamaa katika maisha. Kwani mti ukiukata baada ya siku kadhaa matawi tena huanza kuchipua katika shina lake. Hivyo hata katika maisha, pale tunapokuwa tumeanguka kutoka katika hali zetu za kimaisha, huenda labda tulikuwa tumefanikiwa na kushuka chini, hatupaswi kukata tamaa. Tunapaswa kuchipua tena kama matawi kwenye shina la mti uliokatwa na tusonge mbele zaidi. Kwani kukata tamaa ni kurudisha nyuma maendeleo, bali kusonga mbele ndiyo kufanikiwa zaidi. Hata hivyo, tunajifunza kutokana na makosa. Huenda kwa kuanguka ni funzo letu zaidi, ni funzo zuri zaidi ambalo litatusaidia kuinuka na kuwa bora zaidi zaidi ya jana. Lakini pia tutambue ya kwamba mfunguzi wa vikwazo vyote katika maisha, iwe ni changamoto, iwe ni matatizo, ni Yesu Kristo. Pamoja na kwamba tunapambana katika maisha, lakini tuamini ya kwamba anayetuongoza ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo mwongozi wa maisha yetu. Pale unapofikiria kukata tamaa na kujiona dhaifu, ndipo ushindi unapopatikana. Ushindi hauji kwa kukata tamaa. Kwa hivyo hatupaswi kuogopa kushindwa. Hatupaswi kuogopa kushindwa. Kwani tusipoogopa kushindwa ndipo tunapoweza kufanyaje? Kushinda. Tukiogopa kushindwa ndipo tunaweza kushindwa. Hivyo tunapaswa kujitahidi tusikate tamaa. Tunapaswa kutoogopa kushindwa. Kushindwa kuwe funzo litakalotusaidia sisi kusonga mbele zaidi. Pale unapokuwa umechoka, hautakiwi kusimama, bali unapaswa kusimama pale unapokuwa umefanikiwa, kwani mafanikio hayaji kwa kuchoka. Unapokuwa umechoka, jipe moyo, songa mbele zaidi. Pale unapokuwa umefikia malengo yako, ndipo unaweza ukasimama na kufikiria mikakati mingine na malengo zaidi yatakayokusaidia wewe kusonga mbele zaidi. Hivyo usisimame pale unapokuwa umechoka, bali simama pale unapokuwa umefanikisha malengo yako, ndipo usonge mbele zaidi. Siku zinaenda mbio sana katika maisha. Siku zinaenda mbio katika maisha. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Journey of Hope, unapaswa kutambua mambo makuu matatu. Ijapo yapo mambo mengine zaidi, lakini mambo haya makuu matatu mimi nimeyapanga katika mpangilio huu. Jambo la kwanza, umefanya nini katika maisha yako? Ni jambo la msingi sana. Unapokuwa unaishi katika maisha haya, lazima ujiulize, nimefanya nini katika maisha yangu? Nimefanya nini? Ni jambo la msingi sana. Nipo hapa, lakini nipo hapa nimekaa. Kuna kitu gani ambacho nimekifanya kitakachokuwa dira katika maisha yangu? Jambo la kwanza. Jambo la pili, una mipango au malengo gani ili kuboresha maisha? Je, una mipango gani na una malengo gani yatakayokusaidia wewe kuboresha maisha? Ni jambo la pili ambalo unapaswa kulizingatia. Jambo la tatu, una mikakati gani ambayo itakusaidia kufanikisha malengo na mipango uliyojiwekea? Una mikakati gani na una mipango gani itakayokusaidia wewe kufanikisha malengo yako uliyojiwekea? Ni jambo la msingi ambalo unapaswa kulizingatia. Yapo mambo mengi, lakini mimi nimeweka katika makundi hayo matatu ambayo ukiyazingatia hakika hautabaki kama ulivyo. Hatupaswi kukata tamaa, tunapaswa kuwa watu wa mipango, lakini mipango fanikishi. Lakini tunapokuwa tunajifunza haya, tutambue ya kwamba tunapaswa tufanye mambo yote kwa utaratibu. Si kwa utaratibu tu, bali kwa akili. Hebu fikiria, chungu, wibari, mjusi ni wadudu ambao wana akili na wanafanya vitu vyao kwa utaratibu. Twende kitabu cha Mithali 30 mstari wa 24 mpaka 28, maandiko matakatifu nayo yanasema, kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo lakini vina akili nyingi sana. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. Wibari ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja kwa vikosi. Mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yupo majumbani mwa wafalme. Hawa ni wadudu wanne ambao wanafanya vitu vyao kwa utaratibu. Ni vitu vidogo sana lakini vyenye akili vinavyoenenda kwa utaratibu. Hebu fikiria habari ya nzige. Nzige hawana mfalme, lakini warukapo huruka kwa ushirikiano. Hivyo katika shughuli zako zote tambua ya kwamba watu ni rasilimali kuu sana itakayokusaidia wewe kufanikisha malengo yako. Jenga uhusiano mzuri na watu wengine nao utafanikiwa. Lakini unapokumbana na magumu, hebu jipe moyo. Jipe moyo nawe utafanikiwa. Jipe moyo nawe utafanikiwa. Unapokuwa mjasiriamali, usisubiri mtu aje akuamrishe cha kufanya. Ni jambo la msingi sana kuzingatia. Unapokuwa mjasiriamali, usisubiri mtu aje akuamrishe cha kufanya, bali unapaswa kujua nipo hapa kwa nini niko hapa, na nipo hapa kwa lengo la kufanya nini, na je, nafanya hiki kitu kitakuwa na faida gani? Usisubiri mtu aje akuamrishe cha kufanya ndipo ufanye. Lakini vile vile unapofanya kila jambo usisahau kumshirikisha Mungu. Usisahau kumshirikisha Mungu. Ni jambo la msingi sana la kuzingatia. Tunapoelekea mwisho, tunapaswa kujua kuna mambo mengi ya kuzingatia, lakini leo tutajifunza kanuni mbili tu, kanuni mbili tu za kuweza kufanikiwa kimaisha. Kanuni ya kwanza, tambua mtu ni watu. Tambua mtu ni watu. Tambua mtu ni watu, au watu ni rasilimali. Yaani watu ni wa msingi sana katika kufanikisha malengo zaidi ya fedha. Zaidi ya fedha. Kwa kushirikiana na watu ndipo unaweza kukuza kipato chako kutoka hali duni kwenda hali iliyozidi, iliyo juu zaidi, kwa kujifunza kutoka kwao. Watu waliokuzidi kiuchumi, hata walio chini wanaweza wakakupa uzoefu ni kwa nini walikuwa juu na sasa wameanguka, na walio juu wanaweza kukupa uzoefu ni mara ngapi wameanguka katika ujasiriamali wao mpaka wamefanikiwa. Kwa hivyo watu na rasilimali zaidi ya fedha. Ijapo fedha ina umuhimu, lakini usisahau ya kwamba watu ni wa msingi sana katika kufanikisha. Kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili, amini ya kwamba kwa kila jambo linapaswa lifanyike kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo usimsahau Mungu katika shughuli zako. Ukiishi kwa akili hapa duniani au ukitumia mikono yako vizuri hapa duniani utaishi kama mfalme. Ukitumia mikono yako vizuri hapa duniani utaishi kama mfalme. Barikiwa sana unapojifunza na kutafakari somo hili, na tuombe. Asante Mungu kutufundisha maandiko haya. Hebu Bwana yatubadilishe na kwenda katika hali iliyo nzuri zaidi kupitia jina la mwanako Yesu Kristo. Amina. Barikiwa sana.